فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inafaa pesa ambayo ninayoitolea zaka, kwa maana ninayotoa zaka, nikaamua tu kumjengea masikini ambaye hana nyumba kupitia pesa hizo ambazo nimetenga kwa ajili ya kutoa zaka? Aljawab, al-aslu fi zakati almali an yukhrija alghaniyu miqdara dhalika almali wa yu'tiya alfaqira au almiskina au man istahaqa zakata min alasnafi almadhkurati fi alqurani alkarim. Jawabu ni kwamba asli ya zaka ya mali, kwa maana zaka ya kutoa pesa, faida iliyopatikana kutokana na biashara au kitega uchumi fulani katika mapato ya mtu, basi asli ni kuwa atoe ile pesa yenyewe na kumpa masikini ile pesa yenyewe, na hiyo ni aula ili kuweza masikini huyo kuitumia pesa hiyo na kutasarraf, kwa maana kuipeleka katika njia ambazo anahitajia yeye, na yeye ndio mwenye kujua zaidi shida zake kuliko mtu mwingine. Asli ni hivyo, na ndio maana ikawekwa kiwango maalum, almiqdaru almukhraju min azakati, kiwango kinachotolewa katika hiyo zaka yenyewe, kwa sababu ili mwenye kupewa zaka apewe pesa ili yeye angalie mahitaji yake na kukidhi shida zake mbalimbali. Wa laysa lilmuzakki an yuhaddida wijhata sarfi mablaghi zakati ala alfaqiri, na wala si haki ya huyu mtoa zaka kumpangia na kumwelekeza moja kwa moja, kwa maana kumlazimisha yule mwenye kupewa zaka kwamba pesa hii tumia katika kitu fulani, illa idha thabata adam wujudi alwijhati as-sahihati fi sarfi dhalika almablaghi fa innahu yushiru ilayhi bima yarahu munasiban lahu wa aslaha li nafsihi, isipokuwa katika hali ambayo ikiwa yule mwenye kupewa zaka atakuwa ni mtu ambaye hajui namna kutumia pesa ipasavyo katika njia sahihi, au panahofiwa kutumia katika njia ambazo itakuwa hazina maslahi kwake yeye vile vile, hapo taban anaruhusika kumfanyia lile ambalo lina maslahi kwake, na pia amwambie kuwa atafanya hivyo. Kwa hivyo ikiwa mfano mtu anayetaka kupewa hiyo zaka anahofiwa kwamba akipewa pesa huyu pengine atanunua pengine gari ya kutembelea, wakati yeye hahitaji gari, anahitajia nyumba ya kuishi, na nyumba ya kuishi ni muhimu kuliko gari. Ikiwa hali ndio kama hizo na mfano wa hizo, basi anaruhusika mtoa zaka kumpangia kwa kumwelekeza na kumshauri na kumnasihi yule mwenye kupewa hiyo zaka, na anaweza kuitumia vile vile hiyo pesa kugawa sehemu katika pesa akamsaidia kujenga nyumba hiyo kwa maslahi yake huyo mpewa zaka, na nusu nyingine au sehemu katika hiyo pesa akampa moja kwa moja taslimu kwa ajili ya kufanya mahitaji yake mengine ya lazima. Kwa hivyo afanye moja kati ya hayo mawili kwa mujibu wa hali ya yule ambaye anapewa zaka. Ikiwa anatumia vizuri mwenyewe, basi hakuna haja kumpangia cha kufanya, na ikihofiwa basi atampangia kwa mujibu wa yale maslahi ambayo yanarudi kwa yule masikini mwenye kupewa zaka hiyo, wala hakuna tatizo katika hilo, katika hali hiyo ambayo tumeelezea. Wallahu ta'ala a'lam.